Tatu sasa kazi wanayo. Dirisha dogo la usajili linafunguliwa wiki ijayo. Yanga imewapigia simu mastrika wawili ambao ni Lazarus Kambole na Yacouba Songne warejee kikosini haraka ili wawaangalie kabla ya kufanya uamuzi. Yanga inayoongoza msimamo kwa sasa ikiwa na pointi 32 baada ya mechi 13 itashuka uwanjani kesho kutwa kuvaana na maafande wa Tanzania Prisons, lakini mabosi wa timu hiyo wanawaza kuboresha safu ya ushambuliaji kwa ajili ya michuano ya ndani na ile ya shirikisho, huku ikisubiri draw itakayofanyika Disemba 12 mwaka huu. Katika kusuka safu hiyo ya ushambuliaji, inataka kuanza na mastrika hao wakiangalia uimara wao kabla ya kufanya maamuzi ya mwisho kuwaingiza kikosini kupitia dirisha dogo la usajili, kuungana na Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Taarifa kutoka ndani ya mabosi wa Yanga ni kwamba kocha Nasreddine Nabi anataka mechi mbili za kirafiki zitakazotumika kuwapima washambuliaji hao waliochomolewaga kwa nyakati tofauti. Na nukuu alichokizungumza: Yacouba alishapona na alikuwa anafanya mazoezi makali, lakini tunataka tumuone anapocheza mechi ana utayari kwa namna gani. Sote tunamjua, ila ni vyema tukajiridhisha zaidi, alisema mmoja wa mabosi wa klabu hiyo, na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, Kambole naye tutamwangalia kama kwa sasa ni mtu mwafaka kuja kutuongezea kitu, na kocha Nasreddine Nabi anataka kufanya maamuzi na wasaidizi wake, alisema bosi huyo. Ujio wa washambuliaji hao huenda ukaongeza presha kwa baadhi ya mastaa wa kigeni katika kikosi hicho, ambapo kama watapitishwa wote wawili, uhakika kuna vichwa viwili vitalazimika kupisha. Yanga tayari ilishakamilisha idadi ya kikanuni ya wachezaji wa kigeni wakiwa na watu 12, ambapo maamuzi ya kuwaingiza wengine watalazimika kupunguza wengine. Kambole jina lake lilianguliwa mwishoni mwa dirisha kubwa lililopita ili kumpisha Tuisila Kisinda ambaye hata hivyo ameshindwa kung'ara tofauti na ilivyotarajiwa, na anatajwa ni kati ya wachezaji wanaoweza kupigwa chini ili kuwapisha kina Yacouba. Wengine waliopo kwenye hatihati ya kupigwa chini ni Heritier Makambo na Gele Bigirimana, kwani kwa mujibu wa kanuni ya usajili wa wageni kwa kila klabu ni wachezaji 12, idadi iliyonayo kwa sasa. Yanga imepania kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa na kurejesha hadhi yake iliyochuja kwa miaka kadhaa, ambapo kocha Nasreddine Nabi alikiambia chombo kimoja cha habari nchini hivi karibuni kwamba lazima afanye usajili wa maana kuongeza nguvu kikosini, licha haswa kwenye safu ya kiungo, ushambuliaji na ulinzi, licha ya kwamba kwenye jicho la kishabiki timu imeonekana ikifanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Inonga Kapombe wapewa zigo zito. Ukuta wa Simba unaongozwa na Joash Onyango pamoja na Henock Inonga katika eneo la kati, pamoja na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwa upande wa pembeni, umepewa zigo zito la kufanya kwenye mechi za ligi. Juma Mgunda, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa safu hiyo ya ulinzi inapaswa kuongeza umakini zaidi kwenye mechi zake zote ili kupunguza idadi ya mabao ya kufungwa. Kwenye mechi mbili mfululizo, ukuta wa Simba umeruhusu kutunguliwa bao 1-1. Ilikuwa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Mbeya City walipotoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1, na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania bao 1-3 dhidi ya Simba. Akizungumza na Sports Extra, Mgunda alisema kuwa wachezaji wake wote wanajituma kusaka ushindi, lakini kuna ulazima wa safu ya ulinzi kuongeza umakini kwenye ulinzi. Na nukuu alichokizungumza: makosa kwenye mpira hayawezi kuepukika, lakini yanaweza kupunguzika. Kwenye mechi tunatengeneza nafasi nyingi na tunatumia chache, hilo lipo wazi, lakini ikitokea tunafunga ni muhimu kulinda ushindi.
Kila ushindi ambao tunapata ni muhimu kwetu kulinda safu yangu ya ushambuliaji. Ni muhimu kuwa makini kwenye mechi zetu. Ninaamini mechi zijazo tutafanyia kazi yale yote ambayo yametokea kwenye mechi zetu, alisema Juma Mgunda. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa hapo alama ya kengele ili uweze kupata notification mbali mbali za kimichezo mara tu zinapotoka.